Vipi vipi watu wangu, welcome to another episode of The Conversation. Today I am with one important person who takes care of my crown. My crown, which is my hair, and that's the one and only Charlo the Barber. So stay tuned and don't forget to subscribe. Baridi hii.
Hi guys, Charlo the Barber hapa, a very professional barber, and I'm a guy who fixes your crown. Au sio? Follow me. Ah, ushafika.
Ah, kitambo bana.
Mambo?
Umetuweka hapa.
Ah, ndio mimi.
Twende.
So tuingie tufanye hiyo kitu. This is it.
Furahi sana kuwa hapa.
Asante. Hata mimi Yeah, thanks sana.
And thank you for being on the show pia.
It's humble.
Wazi. Tuanze, what are your full names?
Charles, my full name is Charles Kimani. And Charles Kimani nilipewa hizo majina mbili na wazazi.
Na wazazi.
Na wazazi.
Walijua you'll be a money guy, eh? Ndio ukaitwa Kimani, eh?
Manze Kimani.
Yaani kipesa kikubwa.
Kipesa. Manze.
Yes. Otherwise,
So, Charles Kimani was born in Rongai and grew up in Rongai still. Nilisoma huko, nilifanya yani almost my whole life imekuwa to Rongai. Just the some kama ni biashara ndio at least nika move out kidogo and started expanding in terms of business wise.
Okay.
Yes.
After all that, kishule pia it's still in the same place mali you grew up ama?
Yeah. Primary nilisoma chuo inaitwa Ongata Rongai.
Ongata Rongai.
Primary. High school nilienda chuo inaitwa Ole Kasasi.
Ole Kasasi.
Ole Kasasi.
Yaani ni shule ziko place moja tu.
Okay, aziko place moja, but it's kinda ni you know it's Rongai inakwanga watu husema it's a Kajiado, iko kwa kaunti ya Kajiado. So it's a Masai thing. It's Masai area.
Okay.
So mashule huko zime come up into Masai names and everything.
Oh.
So now when you hear Ole Kasasi, it's definitely una hit, unajua it's a Masai thing.
Unajua iko place.
Iko Kajiado. Unaona?
Okay.
Yeah.
Na ukigrow up ulikuwa unataka kuwa nini exactly?
Hey, nilikuwa na ambitions mob though. Mi nilikuwa nikiwa mdogo nilikuwa nafanya art. So definitely mind yangu ilikuwa ina ring to nifanye architecture.
Architecture.
Architecture. Still bado in primary nilikuwa nataka ku architecture.
Okay.
Hey, nimeenda primary nimemada, nikaingia form 1 bado niko architect.
Architecture.
Nimeingia form 2, dream ina change kidogo.
Hapo of course vitu huanza kuwa ngumu kidogo, ndo unaona reality.
Vitu yeah. Yeah, manze. Nikaanza kufikiria architecture naweza change kidogo, wacha niingie kwa wacha nifanye art.
Art.
Fine arts.
Okay.
So because nilikuwa bado nachora sana. Nikasema wacha nifanye art. Form 3 bado nimestick kwa art. Form 4 hata sijui vile career ya architecture ili change, career ya art ili change, nikajipata nafanya art ingine. Nilikuwa nafanya muziki kidogo, nika change because ni bado nilikuwa drama shule.
So ulikuwa msanii?
Nilikuwa msanii.
Kuna muziki uko nazo?
Muziki ziko.
Okay.
Mungu pamoja nasi, Emmanuel, Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
So Nikachorea kidogo because of work, nini nini. At least najua inafikanga to that level una understand some kuna majukumu zinaanza kukam. So lazima ufanye kazi.
Yeah, true.
Manze. So career ina change kidogo, unajipata uko place ingine.
Ah, na tukiongelelea arts, eh? Kuna vile nimeona you're so good in TikTok videos.
Yeah.
Kuna macompilation zako hapo nimeona umezileta kidogo, zinatujengea masiku by the way.
Hey.
They keep us entertained and all that. Big up to that actually.
Yeah.
So how do you put that together?
Thanks sana. I do TikTok when I'm free and napenda TikTok sana. Mi ni msee nachukulianga life. I'm not that serious. Hata ukiniona labda nimevaa official, mi huvaa official saa zingine.
Ni kasuti tu lakini ndani ni ule msee wa TikTok.
Kasuti tu, lakini yeah. Mi ni msee napenda life, like una enjoy life. You're not that serious. Usieke, mpaka watu wanakuogopanga wanasema, Chalo, siwezi taka kuambia Chalo kitu fulani anaweza jam because huyu msee anakuwaga ever serious.
Yeah, true.
So nili choose life yangu ikuwe ever happy bila stress ya mtu.
Hiyo transition ya kutoka huko kuingia being a barber now, what did it take you?
Yeah.
Like ulianzaga aje?
Hey. Being a barber, it never even came to my mind. Nimeraiziwa kwa children's home.
Ah.
Yeah.
Ah, okay.
So children's home, tukiwa pale tuko wengi, mother alikuwa anatupelekanga kwa kinyozi moja, ama anaita kinyozi, anatunyolea mtaani. Siku moja nikakaa hivi nikaambia mother, I think una spend a lot either kutupeleka kinyozi because tuko wengi, tuko 50 plus, tulikuwa wengi sana, una spend a lot, wacha nifanye hivi, we nunua machine, hata kama sijui kunyoa, I will try at least to make this my fellow brothers and sisters to look good. Akaona, okay, hiyo ni budget. So akanunua mashine. Mi nilikuwa nanyoa watoi mtaani.
Kwa children's home sasa.
Kwa children's home. Nikawanyoa, nikawanyoa. Na watoi walikuwa wanafurahi. So career ikaenda hivyo ikichange, nikajipata yeah, nimesha follow that nini na nikapenda whatever I'm doing.
So that's where uka bring in art and all that.
Yes. Yes. So art, nilicombine art, whatever I used to draw on a manila paper or on the chalkboard ama on the background za backdrop za drama, nikazileta kwa vichwa za watu. At least unapiga line, unachora kitu, at least hata mtu anaona yenyewe umenipiga ka design fiti, naweza leta mtoi. Unachora mtoi, mtoi anafurahi akifika mtaani, yeye ndo kusema. Manze.
Sasa na una deal mostly na a lot of celebrities.
Yes.
Alafu pia you've mentioned about whenever you're free, that's when you do your TikTok videos.
Yes.
Personally, sijawahi fikiria utawahi kuwa na a free time because unajua you're ever booked back to back.
Manze. Yeah.
So who was the first celebrity you ever worked on?
Yeah. My first celebrity I ever worked on alikuwa DJ Joe Mfalme. In fact, tumekaa na yeye, tumefanya na yeye biz. Joe is that open guy. Like mko free, mtapiga story and everything. So I guess from that day one tuli get connected. Na ever since amekuwa tu client wangu.
What makes your services more special?
Ukifanya research vizuri unapata kuna watu wanafanya barbering, yes. Mtu anafungua tu kinyozi, kunyoa ni kunyoa. But in this industry kuna ile kudig in and being different from someone else. Ukikuwa different from someone else, mtu mwingine atapenda na atataka kudo something different from other people are doing.
Ni design gani ilikupatia challenge sana ukitengenezea mtu?
Design ziko, unaweza pata definitely, unaweza pata msee amekam na picha ya mtu maybe wa majuu, so akikame up na picha kama hiyo ananiambia, "Hey bro, I think mi nataka kitu kama hii, utaweza? Let's try."
So wewe ndo unaamua.
So mi ndio naamua, unaona?
So ukimwambia inawezekana, lazima iweze.
Lazima iweze no, lakini unapata client wengine wako hardcore sana. They want what they want. Unaona?
Kweli?
So lazima udeliver.
Na the most expensive haircut umefanya?
7000. Yeah.
Ilikuwa home service ama mtu alikuja tu?
Client aliingia kwa shop. Though kuna prices za home service and everything, but hiyo ilikuwa client ameingia. Yeah.
Na do you get a lot of these calls maybe za home services?
Sana sana they come up, but unapata kuna watu they don't understand prices za shop na za home service, they are very different.
Okay.
So I get so many calls za home service and I go to attend on them.
Okay.
Labda mtu hawezi kukam kwa shop, especially time ya pandemic ya COVID, wase wamekuwa reluctant sana, wanasema, "Hey, I don't want to expose myself to people. Let me call my barber to come and barb me in the house."
Oh, okay.
Yeah.
Sasa, so many people are watching you, najua most of them ni mafans wako.
Manze.
And you might have one or two words to put up for them.
Yeah.
Waambie kitu.
Start with God, follow your passion, work hard, be different. Uta succeed.
Alafu kitu ingine, before mtu apate haircut kutoka kwako, ni procedure gani unafuata kwa booked?
Yeah. Basically, nafanya bookings. Unaweza nipigia simu, you can call me to book for you. On my page ya Chalo_thebarber, you can get a link there. Itakudrive mpaka kwa hiyo link ya bookings. Then you go and select my name there and the services that you want, and then there you go, you get your bookings.
Safi sana.
Yes.
So challenge kubwa wewe uko nayo kwa job yako ni gani exactly?
Hey, challenge iko, but the main ni wakati nimepata client for the first time. Kunyoa huyo mteja for the first time inakuwaga ngumu sana sana, because hiyo for the first time lazima umake sure amerudi, umnyoe vile design atarudi.
Oh.
Asiporudi, that's the challenge now. Yeah.
Basi uko na kizungumkuti.
Kudili.
It's kind of a hustle for you, lakini napenda sana job yako, you're doing a great job.
Ni ngori. Ni ngori, man. Ni ngori. Thanks, manze.
So we've come to the end of the conversation, today's episode. Yours truly, Mark Brandon, your one and only host, na niko hapa na Charlo the Barber, and I thank you so much for staying tuned. Until next week, see you guys.